Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na faida ya kitofauti kabisa, na faida hii unaweza ukaizalau ukaichukulia poa, lakini mimi leo nimekuja kukufundisha kwa wewe ambaye umesumbuka sana, umezunguka kwa waganga, umezunguka kwa matabibu, lakini kila unapojaribu kuweka mambo yako sawa, hakuna jambo lako linakwenda kukaa sawa. Pengine unakimbilia kusema kwamba oh, nimeliwa pesa zangu tu, hakuna chochote nilichokiona. Sasa mimi nimekuja kukufundisha hii dawa itakusaidia wewe, japokuwa ni dawa ambayo utaizalau. Kuna wakati mwingine utakwenda mbali, utasema ni najisi. Ni kweli ni najisi, na huu unauona hapa mbele yako ni mkojo, na hasa ni mkojo wa kwako wewe, yaani wewe mwenyewe. Huu mkojo wako kwako wewe ni tiba kubwa kwenye maisha yako, ni tiba ambayo itakwenda kukusaidia wewe katika shida zako zote ambazo ulikuwa unazipitia, mambo yako mabaya yote ambayo ulikuwa unayapitia, itakwenda kukusaidia. Mkojo una tiba nzuri, mkojo unasaidia mambo mengi sana. Mkojo unatibu mpaka maradhi. Kuna maradhi yanatibiwa na mkojo. Sitofundisha kwa swala la maradhi, ila leo nitakufundisha namna gani unaweza ukairudisha nyota yako, ni namna gani unaweza ukafungua vifungo, ni namna gani unaweza ukaondoa uchawi ulioko ndani ya mwili wako kupitia mkojo wa kwako wewe mwenyewe. Na mkojo huu unatakiwa upate mkojo wa alfajiri, yani mkojo wako wa alfajiri kabla hujasemeshana na mtu yoyote, yani kabla hujasemeshana na mtu yoyote yule, inatakiwa uchukue mkojo toka nje, kakojoe kwenye chupa, hifadhi. Uwe unadondoshia kwenye maji, unamwagia kwenye maji yale ambayo unataka kwenda kuoga kwa manuizi. Kama ulifungwa, ulitupiwa majini, ulitupiwa vitu vibaya, ulifungwa kila aina vifungo, utakwenda kufunguka kabisa na mambo yako yote ya kiriziki yatakwenda kukaa sawa kabisa. Ulikuwa huna bahati yoyote, kila unachokishika kwako kinapotea, kitaanza kukaa sawa, kwa sababu kuna vitu vingi tunafanyiwa sisi binadamu, lakini hatujui namna gani ya kuweza kujisaidia. Leo nimekuletea tiba hii ili uweze kujikomboa na uweze kujisaidia. Nitakufundisha tena kwa kidogo tu. Na kama unasumbuliwa na miguu kuwaka moto, miguu kuvimba, kuna wakati miguu inawaka moto, inachoma, huna uwezo wa kutembea, kojoa mkojo wako alfajiri, uwe unanawia mkojo wako.